الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. أيها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufikiwa na siku tukufu kama hii. Moja katika neema zake Allah tabaraka wa taala. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha ndani ya siku hii hali ya kuwa sisi ni wazima. Kunao ndugu zetu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewaonja kwa maradhi na mitihani mbalimbali, lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa ni wazima na tumefikiwa na siku hii hali ya kuwa tuko salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mukazihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzishukuru, basi hamtoweza kufikia upeo wa kushukuru neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wa tafsir wanasema ya kuwa wa in ta'uddu ni'matallahi, maana yake ni kwamba hata kama mtakwenda mbio, mtafanya juhudi juu ya kuhesabu neema moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hamtoweza kufikia mwisho wake kutokamana na ukubwa wa neema ile ambayo kwamba Allah tabaraka wa Ta'ala amewaneemesha. Wasema ya kuwa attau lilifrad. Ndugu zangu Waislamu, ni shukurani tosha kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia afya akatuacha kwamba ni wazima. Tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuifanyie kazi neema hiyo kwa kumutekelezea ibada zake Allah tabaraka wa Ta'ala. Na vile vile tumtakie rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kuwa ni khairu hadhihi al-umma, ndiye bora wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Basi kila anapotajwa bwana huyu Tuwe ni wenye kumtakia rehma na amani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi wa Islam, na wahusieni nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hamchi Mwenyezi Mungu mtu yeyote katika waja ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewaumba, ila Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala humwekea ujira wake na atakwenda kumlipa mbele yake Allah tabaraka wa taala mja yule. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala katika maudhui yetu ambayo kwamba tumejaribu kuyakusanya kusanya juu ya umuhimu wa swala na faida zake, anatueleza ya kuwa wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kwa swala. Baada ya kwamba wewe umetekeleza swala, ibada hii tukufu ya swala, basi usibakie wewe peke yako, bali watu wako, mkeo na wanao, waamrishe juu ya swala na usubiri juu ya jambo hili, kwani kule kutawadha tawadha kila wakati, saa zingine kunapita kipindi cha baridi, hutaki kugusa maji, lakini inabidi uende ukatawadhe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wastabir alaiha, subiri, kuwa na subira juu ya jambo hili. La nas'aluka rizqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kuwa hatukuulizi wewe riziki, nahnu narzuquk, sisi ndiyo ambao kwamba tunakuruzuku wewe. Faida yake ni kwamba unaposwali, unapowaamrisha watu wako juu ya kuswali, kunapatikaniwa riziki ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajaalia zile njia zako za kupata riziki sahlan, kuwa ni za usahali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuamrisha kwako watu wako na wewe kutekeleza ibada tukufu ya swala, Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki zako anazifanya kuwa ni nyepesi, unazipata kwa wepesi kabisa. Hii ni moja katika faida ambazo zinapatikana katika swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwa uchaji Mungu. Kwa wale ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwajalia mwisho wao kuwa ni mwisho mwema. Wewe pale unapowaamrisha watu wako swala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho wako wa maisha yako hujaalia kwamba ni mwisho mwema, wewe ni katika watu wema, na atakwenda kukuingiza mahala pema Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Bwana Mtume Muhammad amepambwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni rauf, tena ni rahim, ni mwenye huruma sana. Lakini kwa jambo hili la swala ameonesha ukali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pamoja na huruma yake aonesha ukali wa hali ya juu.
Hadithi ambayo imepokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati wa hum abnau ashri sinin wa hum abnau sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu juu ya swala hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Wadribu alaiha wa hum abnau ashri sinin, na muwachape muwapige watoto hao kwa kuiwacha swala wakati wao wakiwa ni watoto wa miaka 10. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtoto anapigwa kwa sababu ametumwa dukani kwenda kununua sukari akaleta chumvi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatufundisha kwamba tuwapige watoto wetu pale wanapoacha swala, wakati wakiacha wakiwa ni watu wa miaka 10, na wakiacha swala tuwachape. Hii ni kuonesha kwamba swala ina umuhimu sana. Swala inatakiwa mtu aifanyie mikazo mno ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu Waislamu, Nana Aisha radhiallahu anha anatueleza katika maneno yake akituambia kuwa kunna natahaddathu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi wake zake Mtume au ahli zake Mtume sallama tulikuwa tukizungumza na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam stori zetu. Bwana Mtume akiingia basi huwa anatuzungumzia stori nyingi, anatufanyia mzaha. Tena Mtume wa sallama hafanyi mzaha isipokuwa bilhaq, yeye mzaha wake ni wa kweli. Anazungumza na wake zake, anazungumza na watoto wake, anacheza nao. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, adhana inaadhiniwa, kharaja kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu, pale pale stori zote hukatika, hutoka kana kwamba hatumjui wala hatujui. Hii ni kuonesha kwamba hii swala ina umuhimu sana kwetu sisi. Kipindi kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakata mazungumzo yake na wake zake, anaelekea mahala ambapo kwamba kumeadhiniwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mu'min wa kweli ni yule ambaye kwamba idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'min ni yule ambaye akisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametajwa, basi moyo wake huingiwa na babaiko, huwa na faza. Kisha mu'min huyu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na akisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iman huzidi. Sifa ya kwanza, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao hubabaika, huwa na babaiko wakati anapotajiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hababaiki kwamba amesikia polisi hawa wanapita hapo, au simba ameingia mtaani, la, bali anababaika kwamba ametajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yeye anauza basi pale pale anawaambia wateja wake, mahlan, tusubirini kwanza, Twendeni katika swala. Wateja kila mmoja amekuja huku na huku, yule analeta senti, yule analeta senti, lakini kwa kuwa amesikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anaacha biashara ile, anaenda katika biashara ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu amesikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa. Na sifa ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi imani zao huongezeka, imani zao huzidi, kwa sababu anasikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinasomwa mbele yake, kama mfano huu ambao kwamba tunatoleana mawaidha. Yule mu'min akisikia aya hizi, basi imani yake huongezeka. Al-imanu tazidu wa tanqus, imani huzidi na hupungua. Huongezeka iman kwa kusikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hupungua iman kwa maasi ambayo kwamba mja anayafanya. Sasa yule muumini wa kweli akisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi imani yake huongezeka. Na sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao hutawakkal, huwa na utegemezi. Mategemezi yao hawategemei kwengine, bali wanamtegemea Allah tabaraka wa taala. Wao wanayemtegemea hasa katika maisha yao ni Allah tabaraka wa taala. Huyo ni mu'min. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya yanatufundisha ya kuwa tuongeze imani zetu au tuone umuhimu wa ibada hii ya swala ili tuweze kuifanyia kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ende akatulipe mbele yake siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza katika maneno yake yenye hikma akituambia ya kuwa allimu sabiya salata li sab'i sinin, wafundisheni watoto kuswali hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Angalia, kuanzia miaka 7 mtoto anatakiwa afundishwe kuswali. Baba anamfundisha mwanawe mambo mengine yasiyokuwa swala, wakati Mtume wa sallama atuamrisha au atueleza kwamba tuwafundishe watoto wetu swala wakiwa na miaka 7. Tuangalie watoto wetu. Je, swala wanaifahamu? Je, swala wanaichukuliaje? Baba badala ya kuwa amfundishe mwanawe swala au amuulize kwamba umeswali au hujaswali, kisha aweze kumchapa mtoto yule kwa kuwa hakutekeleza ibada tukufu ya swala, anamchapa mtoto yule kwa sababu amemtuma kitu dukani, ameleta chengine. Kwa sababu hiyo anamchapa mtoto wake, kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuwa wadribuhu alaiha ibna ashri sinin, na wapigeni watoto hao juu ya kuiwacha swala wakiwa wao ni watoto wa miaka 10. Leo ndugu zangu Waislamu, ajabu kubwa kwamba baba au mama akitoka safari huko akija nyumbani, kwanza anauliza vitu vingine. Niandalie maji ya kuoga bana, anamwambia mke wake, kisha niandalie chakula. Anatafuta chakula kabla hajauliza Kwamba je, kumeswaliwa hapa? Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuwe ni wenye kuliuliza majumbani mwetu ni tuulize kwamba je, kumeswaliwa? Baada ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tuulize kwamba swala je, imeswaliwa hapa? Ikiwa hakujaswaliwa, basi baba aanze kuchukua hukumu kwa sababu hakujaswaliwa nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile atuambia ya kuwa katika hadithi ambayo imepokewa na Abdina Amr ibn Shu'bata anasema ya kuwa wafarriqu bainahum fil malaji'i. Mtume sallama atufundisha adab kati ya baba au kati ya wazazi na watoto wao, kwamba wafarriqu bainahum fil malaji'i, na muwatenge watoto wale katika malazi. Pia inatakiwa baba afundishe adabu ndani ya nyumba yake kama namna alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wakati unapofika wakati wa mapumziko, wakati wa mchana, basi mtu asije kubisha nyumbani kwako hata kama ni mwanao, bali awe ni yule ambaye kwamba ni ruhusa kwako wewe kuingia, kama mfano wa paka, mtumwa wako huyo anaruhusika kuingia. Lakini wakati ule wa mchana umepumzika, umetoa nguo zako, umebakia na nguo ile ya ndani, basi kuwe na adabu kwamba mtu yule asije kuingia ovyo ovyo chumbani kwako. Pia hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atufundisha na adab kwamba tuwafanyie wazee wetu au tuwafundishe watoto wetu kwamba tuwatenge katika malazi, tusilale nao au tusiwe nao katika chumba kimoja wakati mtoto yule amefika umri wa miaka 7 au miaka 10. Ndugu zangu Waislamu, maudhui haya yanatuonesha umuhimu juu ya swala, kwamba swala ni jambo la muhimu sana, ni ibada tukufu sana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zote amemfaradhia Bwana Mtume Muhammad kwa kumshushia aya, lakini ibada tukufu ya swala Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia safari kamili, akampeleka al-Isra wal Miraj, kisha akampatia swala hii kuwa ni zawadi kwake yeye na ummati wake, kuonesha kwamba swala hii ni tukufu, ni ibada ambayo kwamba ina umuhimu sana. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.